Mechi ilikuwa mzuri lakini Mlandege sio kipimo cha Simba. Mlandege sio kipimo cha Simba. Yaani kwa level ya Simba sio sisi, Mlandege sio kipimo chetu. Ukiangalia mechi ilivyokuwa inacheza unajua kabisa kama tunafanya mazoezi. Unajua watu wanaweza kwa labda wasinielewe kitu gani namaanisha. Niwaambie tu kwamba mimi sio labda naongea kwa sababu sipendi labda sipendi Simba. Mimi ni shabiki ambao najichora kwenye mwili wangu kwa gharama zangu. Naingia uwanjani kwa gharama zangu. Sipendi na kiongozi wa aina yoyote. Naongea kwa sababu naipenda Simba, naongea kwa sababu namba chungu ya kupoteza mara 6 mfululizo. Tunafungwa na timu moja ambayo kitu ambacho kinaumiza sana kwenye moyo wangu. Si umeelewa? Niliongea hili swala jana kwa sababu gani? Fainali huaga matokeo yake ni moja tu. Si umeelewa? Ni ushindi tu. Hakuna kitu kingine kwenye fainali. Sasa nilizungumza kwa maana ikatokea tu kwamba sisi tukapoteza, maana yake itakuwa ni hali mbaya. Wenzetu kwenye mechi ya dabi ya tarehe 3 tena nyingine, maana yake wataenda na confidence kubwa sana kuliko sisi ambao kama tutakuwa tumepoteza tutakwenda na pressure kubwa sana. Si umeelewa? Ndicho niliongea hiyo kwa maana moja, tumeelewa. Kwa sababu hatuendi kucheza na timu labda tunaenda kucheza labda na Mtibwa, Ndanda, sijui nani, wala sijui Namungo. Tunaenda kucheza na timu ambayo na yeye kwenye ligi ya NBC anaongoza ligi, si umeelewa? Kwa hiyo maana kaongea maneno kama yale. Lakini kama kweli tumezamiria kuonyesha kile tulicho nacho, mimi na imani tutashinda mechi zote mbili muhimu. Hata ikiwezekana tutakutana hata CRDB tutashinda zote. Lakini kama tukiwa tuna tena mikanganyiko nini, basi itakuwa ni mbaya sana. Na tuwaambie kitu kimoja, kitu ambacho hawakijui. Tarehe 26 ndio mechi ambayo ni ya hatari kuliko mechi hata tarehe 3.
Tarehe
29 ndio mechi ya hatari kuliko hata tarehe 3.
Sababu gani?
Sasa hapa naomba wanielewe. Nazungumza tarehe 29 kwa maana moja, hii ni fainali. Fainali ufungwe ashinde. Si unaelewa? Ushinde ufunge. Yaani akufunge, si unaelewa? Yaani fainali umfunge au akufunge wewe, fainali. Sasa nasema hii fainali imebeba ndio kila kitu, maana moja kwamba tumefungwa mara 6. Si umeelewa? Maana yake wakitufunga, nazungumza, sizungumzi kwamba naiombea Simba mabaya ifungwe, hamna. Wakitufunga ikatokea tu buba ile she,
Lakini una wasiwasi na Simba namna ilivyo na moto baba unaonyesha siku ya leo.
sina mashaka na dakika 90 za uwanjani za Simba Sports. Quality player tunao wengi sana. Baadhi ya wachezaji leo hujawaona uwanjani kama kipa wetu namba 1 Kasari, Ino Luemba hujamuona leo uwanjani, Libasegwe hujamuona leo uwanjani. Sina shaka na kikosi. Nickson Kibabage hajacheza, Shomari Kapombe, hao wachezaji ambao hawajaingia leo kwenye kikosi. Hiyo inakuonyesha, inakupa taswira kwamba Simba ni kikosi kipana. Tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wa juu. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba nje ya uwanja. Simuelewa. Nje ya uwanja nikiwa na maana moja. Wenzetu upande wa pili Yanga Africa na Modern Taarabu wana michezo ya ajabu ajabu sana ya nje ya uwanja. Simuelewa. Sasa je, viongozi wetu na baadhi ya wachezaji hivi vitu havitokuwepo? Si unanielewa? Lakini kama tunaweza kuvidhibiti hivi vitu visitokee tena kama vilivyotokea huko nyuma, basi mimi nakwambia tunashinda michezo yote miwili. Lakini kama tujavidhibiti hivi vitu, basi itakuwa ni hatari kubwa sana. Tutarudi kule kule tulikotoka. Yeah.
Tutazame namna ambavyo mmepata ushindi siku hii ya leo. Kwanza kikosi cha kwanza namna kilivyoanza, kwa kweli pressure ilikuwa ikoje?
Kipindi cha kwanza timu haikucheza vile ambavyo nilikuwa natarajia, lakini baada ya mwalimu kufanya sabu ya wachezaji kadhaa kuingia Clatous Chota Chama, akaingia Selemani Mwalimu na Anicet Oura, kuna kiwango kuna kitu kimeonekana kikubwa sana na kupata sura kwamba Simba kweli ina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa hali ya juu. Umeona mwenyewe kutamani mpira uishe. Kipindi cha pili ulikuwa unatamani mpira ucheze hata dakika 180. Yaani kuna ladha unaiona kabisa ile Simba ya asali na maziwa, ile Simba ya kipindi kile, ile Simba ya gusa ya Simba ya kina Luis Jose Miquissone, Simba ya Chama mwenye ubora wa hali ya juu kina Meddie Kagere. Ndio ile Simba ambayo imecheza dakika zile za kuanzia 70 kwenda 90. Yaani nilikuwa naona ladha fulani, yaani kadri zinavyopigwa pasi basi moyo wangu ulikuwa unachanua hivyo, yaani unasikia raha yani. Binafsi nimefarijika sana, lakini furaha isiishie hapa. Hii furaha tunahitaji iendelee mpaka tarehe 3.
Sasa upinzani ambao wameonyesha Mlandege pengine unaweza ukawatosha kabisa kuwafanya muwe na imani kwamba huenda Young Africans anaweza kateseka mbele yenu.
Upinzani wa Mlandege ulikuwa sio mkubwa sana, lakini nilikuwa najiuliza kwamba hawa Mlandege walitufungaje? Au walifunga Simba gani? Nilikuwa najiuliza Simba dumu au Au Simba Sport. Kama alifunga Simba Sport, basi ilikuwa sio hii.
Leo mmeuliza maswali leo.
Nilikuwa najiuliza hawa ni wale walitufunga sisi, hawa walifunga Simba Dumu au Simba Sport? Nikapata jibu kumbe walifunga Simba Dumu, sio Simba Sport. Kwa sababu Simba ndio hii. Wewe umeona mwenyewe shughuli yake. Bwana mdogo, Mbegu anaonyesha kiwango cha hali ya juu. Yaani Mbegu kiwango chake hakuna mchezaji yoyote wale mabeki wa Yanga wale hawaingii pale.
Ah bwana.
Yaani ukimpeleka Yanga pale ana first 11. Mbegu yule.
Mbegu huyo?
Miaka 15. Mpeleke kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarabu first 11. Utachagua wewe akae nani benchi, watachagua wenyewe. Atatoka yule sijui Baka sijui nani, watajua wenyewe. First 11 hakuna kumweka benchi pale klabu ya Yanga African Modern Taarabu. Yule Mbegu dogo, bwana mdogo yule. Kiwango alichokionyesha yule ni sawa sawa, tunaweza kusema yule sasa hivi anatakiwa akacheze kule Real Madrid. Kuna dogo mmoja anaitwa Raul Asensio, uelewa, kiwango chake kibovu. Antonio Rudiger anaweza akacheze pale nafasi ya She, kiwango cha Mbegu.
Umeenda mbali sana.
Madrid kuna mabeki wabovu kibao pale na wanapata namba pale, Antonio Rudiger, kuna yule Raul Asensio, yule anacheza, umeelewa? Yaani hao wote yule akifika pale Madrid yeye anacheza pale anapata namba in first 11. Umeelewa? Ndio nakwambia. Ya, hilo liko wazi kabisa. She, mtoto ana kila kitu, ana utulivu. Angalia anavyochukua mali, anavyo dribble. Unajua kabisa hii mali. Umeelewa? Dribbling ipo, kila kitu, yani ana kila kitu. Yaani unajua beki unamuona kwenye mechi ya kwanza tu. Sasa yule mtoto kwenye ile mechi ya kwanza tunacheza na ilikuwa na hawa nani mechi ya CRDB Federation tunacheza Isamuyo. Nilijua huyo mtoto ana kitu. Kadri siku zinavyozidi kwenda tu. Anaonyesha uwezo wake na mimi naomba viongozi wamlinde. Wamlinde kijana wetu ili aweze kutuletea matunda makubwa zaidi ya haya aliyokuwa nayo sasa hivi.
Miongoni mwa magoli mliofunga siku ya leo, ni lipi ambalo limekufurahisha sana?
Kombora la Irani la Anicet Oura. Kombora la Irani la Anicet Oura. Kipa mechi ilivyoisha alimfuata Oura akamwambia nina familia ndugu yangu. Unataka kuniua? Lile inaitwa kombora la Irani. Lile limetua Israeli pale. Tawanya. Ile we mpira unadaka. Ile alipiga CR7, unaona ile shuti? Alimpigia kuna kipa mmoja anaitwa Gomez alikuwa anacheza Tottenham Hotspur. Ronaldo alipiga mashine, yule jamaa kaingia nayo kwenye nyavu ile. Ndio ile pale leo ile. Cristiano Ronaldo ndio Anicet Oura, kombora la Irani. Oh, eshe wangu.
Umetisha sana sasa.
Anakwambia. Yaani she, si umeangalia mwenyewe mpira kwani kipa kuudaka? Si aliudaka? Haya, kilichotokea ukamshinda moto. Ndio yule Gomez alikuwa kipa wa Tottenham Hotspur. Hiyo ni ilikuwa Champions League Ulaya hiyo. Simeelewa? Kaingia nao ndani ndio ile pale leo. Kombora.
Wanasema hata goli la Maema kama vile limetisha hivi.
Asa Maema, unajua nikwambie kitu kimoja. Sisi hata jana nikuambia kwamba kuna vitu tunavihitaji kwa Selemani Mwalimu, lakini unavyo kuviangalia unamuona Haaland, si umeelewa? Unasema huyu bwana Man City, anatoka Haaland anaingia wewe, anatoka wewe anaingia Haaland. Ndio kama Neo Maema. Neo Maema ukimwangalia unamuona Mesut Ozil. Unajua Mesut Ozil? Fundi wa mpira, si umeelewa? Unamwona au labda Jack Wilshere, fundi wa mpira. Hizo namba 10 hatari hizo, si umeelewa? Lakini kile ambacho ametoka nacho kule, hapa wenzetu wamekichukua wamekiweka kwenye ndumba. Viongozi wa Simba ndio hawajui hapo tu kwamba uongozi wa Yanga African Modern Taarabu ni wachawi, wanaroga wachezaji wetu. Neo Maema yule wakina yule Neo Maema yule wenye kiwango kibora kama cha Mesut Ozil sio huyu, tumeelewa? Kuna vitu wamemfanyia. Huyu ndio kapteni wa timu ya taifa Chani, ulimuona mwenyewe yule South Africa mashindano ya Chani, yeye ndio alikuwa kitambaa. Vile vitu walivyokuwa wanavionyesha kule huko havipo, wamevichukua mtano, wamechukua jina lake, wameenda kufanya mipango yao. Viongozi wa walinde wachezaji wetu, niliwaambia hata Nangu amlinde, kilichotokea umeona. Kijana wangu yule pale Nangu, Wilson Nangu, fundi wa mpira, ndio hivyo. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.